Bana, baada ya bifu kubwa la almost miaka kadhaa kwenye kiwanda cha burudani cha Bongo Flava, msanii wa music ambaye aliwahi kupita WCB Rayvanny na msanii pia wa music ambaye aliwahi pia kupita WCB Harmonize. Watu bana waliingia kwenye sintofahamu miezi kadhaa na miaka na mwaka almost mmoja uliopita nyuma, waliwahi kuwa kwenye bifu nzito mpaka ile kufikia hatua kupelekana mahakamani na vitu kama hizo. Hii ni kutokana na mbanga kadhaa ambazo zilikuwa zimeendelea kwenye masuala yao ya kisanaa na vitu kama hiyo, ikapelekea watu hawa kuto kupikika chungu kimoja. Lakini good story ilikuja kuhappen mara baada ya wawili hao kusquish bifu zao na kuona kwamba sasa hivi wamekuwa wanaweza kajoin na wakafanya maisha pamoja. Hii ni mara baada ya Rayvanny kutoka kwenye record label ya WCB, lakini pia ikumbukwe Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kuwa signed under WCB na alikuwa pia ni msanii wa kwanza kutoka kwenye record label hiyo. Baadaye akafuatia Rayvanny naye akawa ametoka, lakini pia ikumbukwe miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kupita kwenye record label hiyo na kutoka alikuwa ni Rich Mavoko, ndo msanii wa kwanza kutoka kwenye record label hiyo, lakini msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label ya WCB Wasafi ni Harmonize. Bifu yao ilienda viral sana, yalikuwa nasemekana mengi mpaka ilifika hatua ilikuwa inaonekana kabisa wanakoendea ni sio sehemu nzuri. Lakini moja kati ya kitu kizuri kwa sasa ni wamesquish bifu yao na kuna joint moja ya pamoja wamekuja kuifanya inaitwa Sensema. Lakini big news ni kwamba siku ya Yanga Day walionekana pamoja kwenye kuperform show moja, show ambayo iliwakutanisha Rayvanny na Harmonize. Rayvanny alikuja ni kama special guest artist, akija kumsupport msanii mwenzake Konde Gang au Harmonize. Lakini kitu ambacho kilichokuwepo na kilichoibua furaha kubwa kwa mashabiki ni kuona wawili hawa wamepanda stage moja, na ziko baadhi ya media ambazo zilifanya interview na wawili hao. Rayvanny alisema ilikuwa ni one call, alipigiwa na Hamo, though tunafahamu Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye matamasha makubwa, kwenye stage kubwa duniani, na kufika kwake pale almost ilitakiwa alipwe a lot of money, lakini pia hakuona swala la fedha, hakuweka sana pesa mbele. Yeye alichokiona ni ile ni moja kati ya platform ambayo anaweza kuitumia, akatokea kumsapoti mchizi wake Harmonize. Kutokana na ufinyu wa muda kwenye tamasha la Young African, hatukuona kile ambacho pengine Rayvanny alitaka kukifanya kwa watazamaji ambao walikuwa wamejitokeza pale. Lakini moja kati ya ndoto kubwa ya Rayvanny Vanny Boy ni kuhakikisha pia kuna siku anafanya tamasha kubwa kama lililofanyika la Young African, kwa maana ya kwamba afanye kama msanii na sio kutegemea timu na vitu kama hivyo. Hiyo ni ndoto na always dreams come true. Mimi ndo Saside aka the baddest presenter Mr Informer, ani mastori kwenye soga za Mr Low Key. Endelea kuchiri na mimi anytime ili uendelee kuenjoy na mastori more.